Twendeni wananzengo, twende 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 twende. Oya, wai. Wai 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 wai. Hey, twende twende twende, mimi ndo wa mwisho, mnaona? Twendeni twendeni.
Lakini nilikwisha kusema kwamba hakuna fisi awaye yoyote ambaye atasalimika katika wilaya ya Bariadi kwa sababu makamanda mupo. Na leo ni ishara. Juzi tayari mmoja mlimfyeka kwa kushirikiana wote. Leo tayari wawili wamelala chini, tumewapiga wote. Maana yake ni kwamba Bariadi, ahadi ya serikali ya awamu ya sita kwamba Bariadi ni mahala salama imedhibitika kwamba kuna serikali imara, lakini kuna vijana makamanda imara sana. Kwa hiyo nitoe onyo kwamba kuna taarifa kwamba fisi hawa wanafugwa. Kwa hiyo nitoe onyo, yoyote ambaye anafuga fisi, awe mwanamke awe mwanaume awe ajuza, ajisalimishe, manake hakika fisi wake tutamuua. Na niwaambie vijana makamanda, simu yangu iko wazi. Kama kuna mtu awaye yoyote unambaini kwamba pale kuna fisi, nitumie ni message. DC fulani anafuga, si ndio jamani? Lakini kama ni wa Mwenyezi Mungu wote tutawaua. Ingawaje hawa wamechanjwa chanjwa na masikio, lakini tunao. Ni ishara kwamba vijana mmeshinda, si ndio? Kizazi hiki ni kizazi ambacho kinatakiwa kuwa huru. Ni kizazi ambacho cha vijana ambao hawataki fisi. Nyie mnataka fisi? Msukuma anafuga ng'ombe na kondoo na mbuzi. Vijana waambieni, sisi Wasukuma asili yetu ni kufuga ng'ombe, ni kufuga kondoo, ni kufuga kuku na mbuzi. Vita hii haijakoma, mapambano bado yanaendelea. Mapambano bado yanaendelea. Na kwa ushujaa mlionao, tutakwenda kilima hadi kilima, kiunga hadi kiunga, shimo hadi shimo katika mji wa Bariadi kuhakikisha kwamba fisi wote wanaondoka. Manake makamanda nimewapata. Hiki ndio kikosi changu sasa cha wilaya. Saa 3 tunazika fisi. Kwa hiyo makamanda wote mlioko hapa muwepo pale ili mzike fisi, si ndio jamani? Lakini kuna mmoja ameamua kuzika mapema, manake amechukua mkia. Mmoja amezika mapema, amechukua nini? Hajanitendea haki.
Amechukua kweli na hasira kali sana huyo jamaa.
Sasa na hasira amekata, amepeleka wapi? Si angesema nimekata huyu hapa. Sasa niwaambie, siku nyingine msifanye tena hivyo. Kwa sababu inasemaje? Wanasema hivi, kama wanaume wamekwenda wote kuwinda, wakifanikiwa, Mwenyezi Mungu akibariki, basi wanaume wote wanatakiwa washuhudie kinavyozikwa. Tuzike kwa pamoja, usizike peke yako. Si ndio jamani?
Katika jeshi la polisi sisi kazi yetu ni kupambana na uhalifu, na huu nao ni uhalifu. Na kama mtu anafuga fisi nyumbani kwake ni uhalifu, afuge kwa manufaa yake. Kama anatumia kama baiskeli, basi aende akanunue baiskeli ya Mchina ambayo inaweza ikamsaidia shughuli zake zingine za ziada. Maana kwa taarifa nilizonazo wanatumia kina mama kama baiskeli. Kwa hiyo toeni taarifa nani anafuga fisi hawa ili tuweze kuwaondoa katika eneo letu na wananchi wetu waweze kuwa salama.
Kwa hiyo hawa fisi wamekuwa kikwazo sana. Kuna kipindi cha nyuma tena walimshambulia mzee mmoja, ni vibaya sana, miaka ya 2000 huko. Lakini haya matukio yamejirudia tena. Kwa hiyo naomba hili swala hili tulishughulikie kikamilifu. Na kuna imani zingine, kuna watu wanaogopa kwamba kumfukuza fisi kwamba eti ni wachawi. Hawa ni wakupiga tu.
Tuwapige, hata watu wengine wajitokeze.
Ninashukuru kwa sababu hili tukio tumelipata, tukawapata wenzetu maaskari wakaja kutusaidia mapema, na tunahakikisha tunasema hivi, wale wanaofuga fisi wajiandae, wale fisi tuta
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.